Mwanzo uliniuliza swali la kuhusu uwanja wa ndege.
Yeah.
Nafikiri tumempata meneja wa viwanja vya ndege wa hapa Arusha. Unaweza ukamuunganisha hapo akatusaidia mahususi kabisa wana mradi gani, kwa sababu awamu hii ni awamu ya kutatua matatizo. Yaani Mtanzania usibaki unalalamika tu.
Okay.
Halo.
Halo, habari ya kazi?
Salama, habari za asubuhi.
Kwema kabisa, habari ya kazi?
Salama tu hapo, unaongea na Triple A, tunakusikiliza moja kwa moja.
Ndio.
Sawa, tuko na msemaji mkuu wa serikali studio saa hizi
Ndio.
na kuna maswali ambayo yameelekezwa kwenye eneo lako.
Sawa kabisa.
La kwanza ni kuhusiana na Arusha ni sekta ya utalii ama kitovu cha utalii hapa tulipo.
Ndio.
Tukawa tunataka kufahamu kuhusiana na maboresho ama upanuzi wa uwanja wetu wa ndege Kisongo. Sasa akasema we ndio mhusika, pengine sasa utupatie majibu hapa.
Ndio.
Karibu.
Nashukuru sana. Kuna maboresho mbalimbali ambayo yanatarajiwa kufanyika na serikali na mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kushirikiana na wakala wa barabara TANROADS. Mojawapo ikiwa ni urefushaji wa barabara ya kuruka ndege yenye 1.6 km kufikia 2 km. Kwa hiyo barabara hiyo inatarajiwa kurefushwa katika huu mwaka wa fedha unaoisha Juni, na tayari TANROADS walishakuja kwa ajili ya kufanya hiyo feasibility studies na mahitaji yanayohitajika kwenye mradi huo. Mojawapo wa mradi huo vile vile kutakuwa na mageuzo ya ndege katika zile threshold, yani kwenye runway zile. Kuna runway 09 na 27. Kwa hiyo hiyo barabara itarefushwa kwa mita 400 200 kila upande, eneo ambalo tayari tunalo. Lakini kule mwisho kutakuwa na eneo la kugeuzia ndege, turning pad, ambayo itasaidia sasa ndege ikifika kule zinageuza bila shida, na hiyo itawezesha vile vile ndege za shirika la ndege Air Tanzania, shirika letu la Air Tanzania kuweza kufanya shughuli ratiba zake vizuri katika uwanja wa ndege wa Arusha. Vile vile kuna maboresho mengine ya ujenzi wa jengo ambapo study zote zimeshafanyika na gharama zimeshashushwa makao makuu, ambapo tutakuwa na common departure lounge ya abiria itakayokuwa na uwezo wa kubeba abiria 150 mpaka 200 kwa saa.
Aha.
Yeah.
Asante sana, tunakushukuru kwa ufafanuzi.
Haya, nashukuru sana.
Asante, asante sana kwa ufafanuzi wako.